Ambacho ni cha Luka Mtakatifu. Fungulia kitabu cha Luka Mtakatifu 19 mstari ambao ni wa 6, mstari ambayo ni wa 5 hadi 6.
Kitabu ni cha Luka 19 mstari ni wa 6.
Yeah.
Mstari wa 5.
5, 6 mpaka 7 tu hapo.
Kitabu ni cha Luka 5:6. Biblia inasema ya kwamba na Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo nimepasa kushinda nyumbani kwako. 6. Akafanya haraka akashuka, akamkaribisha kwa furaha. Amina.
Asante. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu alibariki andiko la Bwana.
Amen.
Nashukuru Mungu ni kwa sababu ya mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa anaitwa Luka. Luka kindani alikuwa mtumishi wa Mungu mzuri, na alikuwa mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa ni daktari, alikuwa mchuna madawa, alikuwa anasaidia watu katika magonjwa ya aina mbalimbali. Kwa hivyo mwalimu Luka kazi yake ilikuwa ni kazi nzuri. Basi mtumishi wa Mungu ambaye ni Yesu akawa anapita kule Galilaya na akakutana na mtu mmoja ambaye anaitwa Zakayo. Zakayo, maandiko yananiambia kwamba alikuwa mtoza ushuru, na mtu wa Mungu alikuwa anatoza ushuru katika sehemu ya vitu vya aina mbalimbali, na alifanya kazi yake katika bidii, na aliweza kufanya kazi yake na hata kwa kuibia watu, kama jinsi vile Kenya yetu ilivyo sasa katika maisha magumu ambayo utoza ushuru unaenda kuwa ya hali ya juu zaidi. Lakini maandiko inasema vizuri ya kwamba Mungu Yesu Kristo mwana wa Mungu ama mwana Mnazareti alipofika mahali pale katika ule mti ambao ni wa mkuyu, alitazama juu, na alipotazama juu alimuona mtu akiwa katika ule mti, akamwita jina Zakayo, shuka katika mti huo, maana leo nataka niwe mgeni wako. Jinsi uliposimama katika neno la Mungu, ukasikia mahali fulani kunahubiriwa, ukasikia katika nyumba ya Bwana kuna mahubiri, jinsi vile mtu ndugu mahali hapa amesema, akasema alikuwa anasikia moyo wake unamwambia unipeleke tu mahali ambapo kuna kanisa, wacha leo nisiende kanisa langu, wacha niende katika kanisa nyingine. Na ndivyo hivyo Yesu alipita katika mti, ama alipita katika njia asiyozoea kupita kila wakati. Alipokuwa anapita katika njia hiyo, aliposa alikutana na ndugu ambaye ni Zakayo, akamwambia Zakayo, shuka, leo nitakuwa mgeni wako. Hakika Zakayo aliangalia katika kimo alichokuwa nacho, akaangalia huyu ni mtu mkubwa sana, ananiambia kwamba mimi nishuke, kwamba yeye atakuwa mgeni wangu, kwani itakuwa namna gani? Jinsi vile wewe ulipotoka ndani ya dhambi ukasema ninawachana na dhambi hii, nataka nikuwe mtoto wa Yesu, nataka nitembee kama Kristo, jinsi Bwana anavyohitaji nikatembee. Na basi mahali pale ukashuka, ukaondoka ndani ya dhambi, ukaondoka katika maneno mengi za dunia, ukasema kwamba unataka utembee na Yesu, na ukachukua vitu vyote ulivyokuwa unavifanya. Kama ulikuwa ni uganga, vyote ukavitupa. Kama ulikuwa ni msharati, yote ukavua. Kama ulikuwa na maneno mabaya, yote ukatoa. Ni kwa sababu umesikia jina nzuri ambaye ni jina la Yesu Kristo. Anataka kukula kwako, anataka kuwa mgeni wako. Basi Zakayo alifanya jinsi vile Mungu alivyomwambia, akashuka kutoka ndani ya mti, akaweza kwenda nyumbani mwake na akaandaa sherehe nzuri. Naye basi Yesu akaingia, akajiangalia ndani ya moyo wake, ni jambo lipi kwanza anastahili kufanya kabla aweze kula na Yesu mwana wa Mungu. Sema Mvua vile vitu vyote alivyotozesha ushuru, hawezi kurejeshea watu mali zao, hawezi kurejesha vitu vile ambavyo alivyokuwa amevichukua, arejeshe zile vitu ambazo alivyokuwa nayo. Wewe mpendwa ambao ulio katika nyumba ya Mungu, kila wakati unasema wewe umeokoka, umebadilika, na mtu wa Mungu lazima kuna jambo ambalo linaonyesha ni kwamba huyu ni mwokovu, amesimama katika neno la Bwana. Maana Zakayo alitaka kumwonyesha Mungu hadharani ya kwamba lazima niviondoe vitu vilivyo ndani ya roho yangu, lazima nisivue mavazi machafu, lazima nisiondoe zile vitu nilivyokuwa navyo, hata nilivyokuwa nimefunga vingine kiunoni, lazima niweze kuviondoa. Basi Zakayo aliweza kuvua, akaweza kurejeshea wenyewe mali zao, na basi Yesu akaweza kula na Zakayo, akamwambia, leo Zakayo, wewe ni mbarikiwa, leo wewe umefunguliwa, leo wewe umeinuliwa, leo wewe unaenda mahali pengine, uko mahali hapa, wewe ni Zakayo. Ninakwambia shuka katika ile mti ambao umekaa ndani, ule mti ambaye ni wa uongo, ule mti ambao ni wa ukabila, shuka uondoke ndani ya dhambi. Jehova Yesu akuinue, akufungue. Sema amen. Zakayo alishuka na kakaa ndani ya Yesu na wakakula na Yesu Kristo mwana wa Mungu. Wakati unaposhuka unaondoka katika dhambi, basi haustahili kuwa tena jinsi vile ulivyo, unastahili kuwa mtu mwingine tofauti. Sema amen. Usiwe mtu tena ukubebana uchafu katika roho yako, uwe ni mtu aliyebadilika. Nifungulie kitabu chako cha Mwanzo, Mwanzo 7 kuanzia penyewe mpaka mstari wa 4. Mwanzo 7 mstari wa kwanza mpaka 4.
Kitabu ni cha Mwanzo 7 kuanzia 1. Bwana akamwambia Nuhu, ingia wewe na jamaa yako yote katika safina, kwa maana nimekuona wewe u mwenye haki mbele zangu katika kizazi hiki.
Mpaka 4.
2. Katika wanyama wote walio safi jitwalie saba saba, mume na mke, na katika wanyama wasio safi wawili wawili, mume na mke. 3. Tena katika ndege wa angani saba saba, mume na mke, ili kuhifadhi haki mbegu juu ya uso wa nchi yote. 4. Kwa maana baada ya siku 7 nitainyesha dunia mvua siku 40 mchana na usiku, na kile kilicho hai kilichokifanya juu ya uso wa nchi kitafutiliwa mbali. 5. Nuhu akafanya kama vile Bwana alivyomwamuru.
Asante.
6.
Wacha hapo. Mungu akubariki sana. Mungu alibariki andiko la Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Huyo ni mtumishi wa Mungu Nuhu. Nuhu naye akaweza kusikiliza sauti ya Bwana na akatekeleza kulingana na jinsi vile Mungu walivyoahidiana naye. Maandiko inaniambia kwamba Nuhu alikuwa mtumishi wa Mungu na Nuhu akatenda kazi iliyo njema machoni pa Bwana, akasikia sauti ya Mungu. Wakati Mungu alipomwambia Nuhu kaitengeneze safina, basi Nuhu aliweza kutengeneza safina jinsi vile nilipomwambia Mungu ya kwamba mimi nitakutumikia na nyumba yangu yote, nikaangalia ni mahali gani nitakapoenda, na ndiposa Bwana akanileta mahali hapa Uthiru, na nikaweza kufanya juhudi ya kwamba nikaweza kutengeneza safina, safina ambayo ndio hii leo tuko mahali hapa, ikapata kuingia watu wawili wawili, mwanamke na mwanamume, naye watapata kuzaa watoto wao. Naye Bwana akaweza kutekeleza kwa mtumishi wake Nuhu, akaweza kutenda jinsi alivyosema. Mtu wa Mungu uliye mahali hapa katika nyumba ya Bwana, maana ulipowachana na dhambi uliingia katika nyumba ya Bwana, ukasema Bwana, nataka nikutumikie. Mavazi yako yote machafu ukayatoa kule nje, basi ukaingia katika nyumba ya Bwana ambao uko mahali hapa. Sio kwamba ni safina iliyotengenezwa na Bwana. Mungu alikuwa na kusudi na maisha yako, akataka ya kwamba ubadilike wewe na nyumba yako.
Mame na nyumba yako ili ya kwamba ukamtumikia Mwenyezi Mungu, lakini bado Mungu huyo bado anakuonya, akamwambia Enu, nimekutuma katika kazi iliyo njema, anaona kwamba unakamilisha, maana baada ya kukamilisha basi mvua inaenda kunyesha, inaenda kuachilia mvua ambayo inaenda kunyesha zaidi ya miaka fulani. Wapendwa, tunaokoka leo, ni miezi miwili umewachana na wokovu, unasema sijui shetani amenijaribu. Ni leo wewe unaokoka, kesho umetenda mambo mengine, unasema sijui ni shetani ameniokoa, amenijaribu. Nakwambia Nuhu aliweza kufanya jukumu ambaye Mwenyezi Mungu alimwambia mara moja, na Nuhu akaweza kusikia sauti ya Mungu. Kuna wale wengine waliashumu, kuna wale wengine waliona ni mzaa, kama jinsi tunavyopenda mzaa katika neno la Bwana. Ninaweza kuzungumza mahali hapa, lakini wewe mpendwa utachukulia mzaa, utaondoka mahali hapa, simu uende upige, unasikia fulani jinsi alivyokuwa anaongea. Wapendwa, unakuja kwa safina kufanya nini? Haujaokoka? Sema amen. Ushirikoni ni watawe. Bandu baondilibwa bachenda musafina ya Nyasaye, khandi bachenda nilisubira lilala, sibatya khumakhuba kandi tawe, sibaonona muneno kwa msalaba kwa Nyasaye tawe, bayimilila nibatenda likhuba lya Nyasaye. Nindora kwamba uko mahali hapa ni masia wolikiba yanta wewe unalina saida kia hauwezi ukalina saida kwa sababu ya neno la Mwenyezi Mungu. Hata huwezi kulikia laita ukanyenyekea useme kwamba wacha nikasikia sauti ya Mungu. Angalia sasa wale ambao waliweza kusikia, waliweza kupuuza neno la Mungu. Angalia mvua iliweza kunyesha, iliweza kumaliza watu zaidi ya maelfu na maelfu, watu waliweza kuangamia. Kwa hivyo wewe ambao ulikimbilia katika safina hii, ninakwambia ni vizuri ya kwamba kama ni dhambi wewe wacha, wewe upate kuokoka, wacha vienehene, simama katika neno la Mungu, wacha mambo na shushushu itakupeleka mahali pabaya, maana utakufa vibaya, maana utaangamia vibaya, vitu vitaisha mikononi mwako. Utasema wewe umerogwa, utasema umekemewa, utasema umelaniwa, lakini ni vihenyehenye. Hiyo mambo ya mizaa inakubomoa, inakumaliza pasipo wewe kujua. Haleluya! Hivyo ndio vile watu waliisha, ni kwa sababu ya mzaha. Watu walimalizika ni kwa sababu ya mzaha. Hawakuchukulia neno la Mungu na wakalisimamisha katika kifuani pao. Hawakutembea kulingana na matakwa ya Mungu, hawakutembea kulingana na njia ya Bwana. Maana baada ya mali hapa umeingia katika safina hii, wanyama waliingia wawili wawili, ambaye ni ya kike ni ya kiume. Unapoingia katika safina ya Bwana, unaposimama katika neno la Mungu, basi kutachipuka mchungaji, patachipuka mnabii, patachipuka mwimbaji, patachipuka watu tofauti, na wataenda kusaidia wengine, na watafunguliwa, wataenda wakizaana, huduma itaenda ikipanuka. Je, wewe mtu wa Mungu uliye mahali hapa, ni jambo gani unalolichukua? Ni malengo gani ulio nayo? Maono gani ulio nayo? Bwana Yesu apewe sifa. Maono gani ulio nayo? Mungu kumwambia Nuhu, basi na wanyama wataingia wawili wawili. Alikuwa na sababu. Hakusema zitaingia tatu, wawili wawili, kike na kiume, kike na kiume, kike na kiume, kike na kiume, akijua zitazaana. Mali alikuwa ametakasa, na ndiposa kuokoka kwako isiwe ni kuokoka bure. Okoka na kitu ndani mwako la kufanya. Siku moja utajivunia kwamba wakati Yesu uliniokoa, Bwana, nilisimamisha huduma wako na watu waliingia katika safina wenye shida na wakaweza kuondolewa shida zao, waliopofika waliweza kuondolewa, waliweza kupona na wakaweza kuzaa wengine. Bwana Yesu apewe sifa. Na hilo ndio jambo ambalo Mungu analihitaji. Alihitaji kwamba mwingie ndani.
Sema maandiko inasema waliangamia, waliangamia. Bwana Yesu apewe sifa. Waliangamia, watu walikufa, si kana kwamba Yesu aliwaua. Hawakusikia yale mambo Mungu alikuwa anazungumza, hawakusikia Mungu alikuwa ananena nini, hawakusikia. Mpendwa, utoke kwako nyumbani uje mahali hapa, kuna jambo lile ambalo limefanya upatikana mahali hapa, na wakati umepatikana, ile jambo limefanya upatikane mahali hapa, basi na moyo wako msifu Mungu na ujitolee muhanga. Jinsi malishababu hawa wanajitolea wakijua wanakuja kumaliza Nairobi, watatoka kutoka Somalia mpaka Nairobi, watavaa mavazi ya aina ile ambapo wanajua wanakuja kuenda, wanawacha agreement wamewacha na wake zao na watoto wao. Mimi sirudi tena, bali mimi nimeenda, ya kwamba mtaniona, mkiniona ni bahati, na msiponiona mjue mimi nilikufa. Bwana Yesu apewe sifa. Sijui unajitolea nini mwanga katika Kristo, sijui unajitolea jambo lipi katika Bwana, sijui unajitolea mawazo gani katika Mungu. Mungu anataka mtu anayejitolea katika imani. Bwana Yesu apewe sifa. Unapojitolea katika imani, basi jua kwamba wewe ni mteule wa Mungu, na kule ambapo unapokwenda Bwana ameandaa kitu kilicho njema katika maishani mwa Mkristo. Hakuna pale ambapo Wakristo walijitolea na wakasimama na maisha yao ikawa jinsi vile ilivyokuwa ya kwanza. Maisha yanakuwa maisha mengine, mabadiliko. Bwana Yesu apewe sifa. Maana kwamba kama alinibadilisha mimi na mimi nikamwahidi jinsi nilivyomwahidi ya kwamba Bwana, kama mimi utaweza kuniondoa, basi nitakutumikia mimi na nyumba yangu. Hakika hata Yesu akikuja leo hajapata kwamba bado nimesimama mimi namtumikia, bado jinsi nilivyomwahidi mimi namtumikia. Lakini wewe Mkristo ulio mahali hapa, wacha kuwa mwepesi ya kwamba kama ni wokovu nitawachana nayo, kama ni nini mimi nitawachana nayo. Sijui wao mawazo yako na Mungu iko wapi? Mawazo yako na Mungu yako ni hafifu hafifu. Are you seriously to the word of God? Are you serious for thing chochote unachokifanya ukweli katika Bwana? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa Mwenyezi Mungu kuna mambo mengi mazuri, na kwa Mwenyezi Mungu kuna mambo mengine ni ya laana, kwa sababu maandiko yanasema kwa Mungu mambo ni mangapi? Mawili, baraka, laana. Ukimzoea mtumishi wa Mungu sana utalaniwa. Usizoee mtumishi wa Mungu, zoea kuitwa mtoto wa Mungu, lakini ukimzoea mtumishi wa Mungu utalaniwa. Bwana Yesu apewe sifa. Maana utazoea kama kila wakati ni kicheko, jinsi unavyocheka. Unapocheka na mtumishi wa Mungu, jua unacheka na mtumishi wa Mungu, aucheki na mwenzako. Bwana Yesu apewe sifa. Aucheki na dada mwenzako, aucheki na ndugu mwenzako, unacheka na mteule wa Mungu. Na mahali pale wewe ujichunge, unaweza pata laana ama unaweza kupata baraka. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ndugu yangu, dada yangu, ambao unaingia katika nyumba ya Mungu, ukitaka ya kwamba urithi baraka zako, ukitaka urithi muone Mungu, jitenge mbali na mtumishi wa Mungu, jitenge mbali na masia ya Mwenyezi Mungu, jitenge mbali na neno la msalaba. Tusifanye katika neno la Mungu kuwa mzaha, tusiweke watumishi wa Mungu kuwa ni watu wa mzaha. Unaweza pata baraka ama unaweza kupata laana, na wakati utakapopata laana utasema wameniombea vibaya, utasema mimi wamenikemea, utasema mimi wamenichukia, utasema mimi wamenidharau, utasema mimi wananisemanga, utasema mimi wamenifanya nini. Mbali zitakuwa zimetokana na wewe mwenyewe.